Yo yo bwana, mambo vipi? Shabiki Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, au sio bwana? Kama unavyojua bwana, ukiniona mimi jua umepata habari fulani hivi kutoka mitaani, alafu kutoka kwa wasanii wetu wa Singeli. Si unajua bwana, support hapa Singeli, tuna support mziki kutoka pande zote. Ukiniona mimi basi habari zile zinazo trend TikTok au clip kali zinazo trend kuhusiana na Singeli, unajua basi ndo mahali pake. Bwana, kuna clip ina trend sana ya mwanadada mmoja ambaye amefanya remix ya Stizo Turudiane, bonge la clip afu na bonge la goma, ni comment mtiti, challenge mtiti, viewers mtiti, nikaona sio kweli bwana. Watu wanasema goma linatoka lini, goma linatoka lini, goma linatoka lini, mwenyewe comment linatoka linatoka linatoka. Sasa nikaona sio kweli bwana. Mashabiki wanasema Ivan hatuelewi bwana, goma linatoka lini bwana, kabidi nitie mpaka mtaani kwake kupiga naye mastori, si unajua bwana kuhusu ili goma linatoka lini, maana mashabiki so poa wanalitaka goma. Mwenyewe nipo naye hapa. Eh bwana, mwenyewe hapa atajitambulisha. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sio kwa uwanja huo, sio kwa uwanja huo. Bwana jificha, sio kwa uwanja. Uwanja unaitwaje?
Uwanja.
Eh.
Yaani uwanja unaitwa Tumeamua.
Eh bwana, uwanja huo ndio tumeamua. Eh bwana, Uncle J nyuma ya kamera, hebu niletee huyu mtu uwanja tumeamua tuone. Hebu tuone uwanja tumeamua. Na jicho lake linaangaliwaje uwanja tumeamua?
Kama tunavyoangalia tu.
Ah, umeona uwanja tumeamua? Eh bwana, sio poa. Mkali huyu hapa leo uwanja tumeamua kutana na Dareki tumeamua. Unajua kuna nini sasa? Eh bwana. Amua, jitambulishe basi kwa majina ya kisanii.
Mimi naitwa Tinani.
Tinani. Ya, tunataka sauti utuimbie hata kidogo, ili mradi watazamaji wajue sauti nani ni nani. Tupe kidogo.
Nimegundua mapenzi ni kitu cha usaliti, yaani mapenzi yapo kama vijiti, unajua mapenzi yanaumiza vipi? Ah, mwenzenu mimi siyataki, nilipambana sana kukutoa moyoni, ila imeshindikana sababu sikuoni, usiku nikilala na kuona ndotoni. Ah, uvumilivu umenishinda, nimekubali turudi.
Nini? Oa we. Oa, oa, hii bwana wanja mwenyewe. Wanja nani? Wanja tumeamua.
Tumeamua.
Eh bwana, bungi la goma. Nadhani sio geni, sio geni huko TikTok huko hilo goma sio geni. TikTok limesumbua sana. Au sio bwana? Sasa goma bado halijatoka au limetoka, mashabiki hawaelewi wanalipata vipi. Sasa nipo na mwenyewe hapa, inabidi tuambie kuhusu hilo goma. Bwana, goma limetoka au bado?
Ngoma imetoka ila kuachia ndo bado kidogo.
Yeah. Goma limetoka ila bado kuachia ni kupatikana kote, ila goma tayari lipo official, tayari limetulia. Muda wote watu wanasikilizia upepo, au sio?
Yes.
Watu wanasikilizia upepo tu, wakiamua kuachia wanaachia. Kwa hiyo mashabiki sasa, mimi naomba tu nimuongelee kuhusu Ligoma. Naomba mkamfollow TikTok, watu jina gani?
Tinani.
TikTok Tinani, mwende mkamfollow pale muda wote goma linatoka. Tumpe support msanii wa Singeli wa kike ambaye anakuja goma la kwanza, goma afu limeenda mjini kinoma, linasumbua sana huko TikTok. Goma bado halijatoka. Sasa vuta picha, TikTok linasumbua hivyo. Huko mtaani goma likitoka itakuwaje? Sasa msanii mpya kwenye mziki wa Singeli, twende tukamfollow mjini pale TikTok. Machallenge kibao, tukasupport mziki mzuri. Eh bwana, ili goma saa hii clip imetrend sana. Sasa nataka utupe verse ya pili. Utucharazie verse ya pili. Wanja tumeamua. Director, mimi napenda wanja wake. Hebu kwa msumu msumu bwana, nione wanja wake. Tuone wanja tumeamua. Umeona huo? Msanii anafanya vizuri na goma lake ambayo nimekubali turudiane, remix ambayo ya ngoma ambayo kafanya Stizo. Eh bwana, kuna kabla ya kutuimbia verse ya pili, ila kuna comment niliona kwa kuna shabiki mmoja anakwambiaje, hii sasa ndo remix kuliko zote. So ile ambayo alifanya yeye na Kontawa na Dayo wame appreciate mashabiki yani kwa asilimia nyingi sana kusema uloimba wewe ndo remix. Wewe unaonaje yani walivyopokea mashabiki zako?
Ah, mimi nimependa tu.
Kukubali yani kukubali ile ndo ile remix.
Yes, nimependa.
Stizo hajakutafuta?
Stizo sijaongea naye ila alicomment.
Niliona ka comment kwa hajakutafuta.
Bado hajanitafuta.
Wewe je, nawe hata hujamtafuta?
Hata mimi bado sijampata.
Kwa hiyo umemtafuta hujampata au hujamtafuta?
Yaani sijamtafuta kabisa.
Kwa hiyo umeamua tu kufanya.
Yeah.
Ila kakubali kasema umeua sana. Kwa hiyo unaona ukimtafuta inakuwa ni jambo ambalo ata appreciate na labda kuna kitu mnaweza mkafanya kama akipenda labda ifanywe remix. Wewe nao unaonaje kwa upande wako?
Kwa ile mimi nilikuwa nataka nitoe peke yangu.
Akitaka saa imen
Ila akitaka kwa nyingine sawa.
nyimbo nyingine yani.
Kwa nyingine sawa.
Sasa kwa nini unakataa nyimbo ambayo wewe imekupeleka ni nyimbo yake yeye, alafu wewe pia unakataa nyimbo yake ile? Sasa watu wamekubali kufanya hii ndio remix, basi ngoja nimsupport mdogo wangu, nimsupport dada yangu, hii tuifanyie remix. Wewe unakataa kati hiyo iliyokupeleka mjini ni nyimbo yake.
Ni kweli, ila yeye aliimba peke yake na akadai kwamba anaomba msamaha. Na mimi nimeshika uhusika wa demu wake. Yaani kwamba mimi ndo nimemkubalia.
Kwa hiyo
Haiwezekani hapo tukaimba wawili, hapana.
ila akitokea mtu mwingine na mnafanya.
Hata aje nani, sitaki.
Kwani wewe ni wewe yani ukishafanya vile ndo basi, au kwa kazi zako zote au kazi hii tu?
Hii tu.
Hii tu?
Yeah.
Kwa nini hii tu unataki mtu akae remix na mtu mwingine atakayofanya wewe kama wewe?
Kwa sababu nilituliza kichwa changu sana chini. Sitaki, nataka peke yangu.
Umetuliza kitu wakati ni idea na njia ambazo umezipita, ambayo kitu ambacho wewe umepata majibu yani baada ya mtu kuwa na swali, kwa sababu huwezi kupata jibu bila kuwa na swali.
Baada ya kumsikiliza vizuri ndo nikakaa chini sasa nikachanganua akili yangu mwenyewe.
Kwa nini usingefanya wewe ndo ungefanya labda utoe wewe, ungeanza kutoa wewe kwanza, yani nasema wewe ndo usikaule kabla yeye kumuona kufanya vile. Kwa nini usingefanya wewe yani usingefanya wewe kwanza, tungeanza kuona yako wewe, alafu tuje kuona yake yeye, alafu wewe ndo ungekataa remix na mtu mwingine. Kwa nini wewe umeanza kuona yake yeye, alafu ukafanya copy, alafu hutaki hata remix yani? Kwa nini wewe unaonaje kwa upande wako? Mbona kama una roho mbaya? Mbona kama unakataa support?
Hamna, sio roho mbaya. Sikatai support, ila yani uhakika ndo huwa ni kwamba mimi yani sitaki tu.
Unajua nyimbo gani ambayo tunabishabishana hapa? Hebu tupe tena. Tupe tena hiyo nyimbo eh.
Verse 2 au ile ile ya kwanza.
Hiyo ile ya kwanza, ile ile ya kwanza.
Nimegundua mapenzi ni kitu cha usaliti, yani mapenzi yapo kama vijiti, unajua mapenzi yanaumiza vipi? Ah, mwenzenu mimi siyataki, nilipambana sana kukutoa moyoni, ila imeshindikana sababu sikuoni, usiku nikilala na kuona ndotoni. Ah, uvumilivu umenishinda, nimekubali turudiane, nimekubali mimi turudiane.
Umesikia nyimbo yenyewe ndio hiyo bwana. Lakini sasa wewe unajua nyimbo yenyewe ya kwanza kutoka, unaijua, na hii wengi wamepitisha kwa ndo remix, lakini kwa yeye anavyosema kwanza hii hutaki kabisa iwe remix yani. Yaani watu mashabiki wanavyosema hii ya kwa yeye remix wewe hutaki.
Mimi nimekubali remix.
Lakini yoyote hutaki kufanya naye remix.
Yaani sitaki tena iwe remix kwa watu wengine, ila iwe remix kwangu tu.
Acha basi, ila kwa nyimbo yako tu.
Yes. Ila
Ila kama yeye akifanya remix kwa nyimbo yake yeye mwenyewe yeye afanye.
safi afanye tu.
Ila kwa nyimbo yako wewe tena ni umeimba kwa ubunifu wako, hutaki ifanyike remix.
Na ndio maana nimeimba, sijaimba sana, nimeimba kidogo tu.
E bwana, sasa hapo nadhani tumemuelewa na mimi mwenyewe pia nimemuelewa. Hataki ma remix remix yawe mengi, huenda kuwa hataki kumharibia msanii, au sio bwana? Anaona mimi nimefanya remix bila idhini yake, eti tena tokea mtu mwingine tena aje kufanya remix eti kwa ajili ya kunisupport. Kutokana hataki, anaona kama kutakuwa anachafua nyimbo, ila kwa nyimbo yake my brother huko wafanyie remix watu wafanye, ila kwa yale aliyoifanya yeye hataki tena remix yoyote, hata na yeye mwenyewe pia hataki. Ya, si unajua kwa nini? Kaona kabisa kuna kitu fulani ambao atakivunja heshima, so ma remix remix tu, kisa mtu kachola njia basi kila mtu apite. Saluti sana, au sio bwana? Unataka kuambia nini sasa mashabiki zako? Wanja tumeamua. Tunamuita Wanja tumeamua. Msanii anaitwa Tinani, afu aka yake Wanja tumeamua. Muone hilo wanja lenyewe. Wewe uliliona wapi wanja kama hilo? Eh? Yaani mke mwenzake mwenyewe akimuona ndo yule. Yaani hapo lazima aache ndala. Na kama sio ndala, kama hajibandika kope, ukimuona huyu Wanja tumeamua, utaacha kope ukija hapa. Eh bwana, unaambia nini sasa mashabiki zako?
Wazidi tu kunisapoti.
Mashabiki anaomba support yenu. Kwa hiyo kuna kazi kibao zipo zinaendelea kutoka, si ndio?
Yeah.
Kwa baada hii kuna ngoma inakuja au baada hii utasikilizia sana?
Nimewaandalia kama tatu.
Umetuandalia kama ngapi?
Ikiwemo na hiyo tatu, yani sema bado mbili.
Bado mbili zinakuja yani ta ta ta.
Yeah. Inawezekana.
Oa, kuna ngoma tatu. Kwa hiyo moja mshaipata, angalieni sasa. Moja mmeisikiliza kama hiyo. Sasa hizo mbili unataka kusemaje? Sasa mimi siti neno. Mimi siti neno cha kufanya kama nilivyokuambia. Ingia hapo TikTok, search T Nanny, mfollow. Yaani unataka umuwai vitu vyote hivyo usivikose, wenda kamfollow tu. Au sio bwana? Lengo kuna mikwaju miwili mingine inakuja. Umo kuna collab au utamaliza?
Peke yangu.
Producer huyu alofanya hii Turudiane.
Producer huyu, ila kati ya hizo mbili kuna moja nimeimba na Dogo Malo.
Eh?
Yes, nimeimba na Dogo Malo.
Mwanzo nakuja hapa nilikuwa na jina nimevuruga vuruga, mara namuita Wanja tumeamua, mara namuita Wanja mwenyewe. Sasa kumbe nilikuwa sijakosea bwana. Wanja mwenyewe kakutana na Singeli mwenyewe kwenye track moja. Eh bwana, mimi si neno. Kwa kuna ngoma umefanya Dogo Malo.
Yeah.
Kwa nini Dogo Malo sasa?
Kwa sababu nilipenda tu.
Kwa nini hujaona kufanya tena yule uliofanya ngoma yake, yani ambayo umechukua remix ya ngoma yake Stizo? Kwa nini ungemwomba akae kwenye track nyingine mpaka umeenda kumtafuta Dogo Malo? Nataka nijue tu kwa nini Dogo Malo? Nini kimekuvutia kwa Dogo Malo?
Kwa Dogo Malo, Dogo Malo alikuja studio akakutana na mimi. Yeye mwenyewe nadhani alipenda pia. Kwa akaacha verse moja akasema mimi nipite verse ya pili.
Saluti sana kwa Dogo Malo, Singeli mwenyewe. Na hii kweli ndio heshima na nini maana Singeli mwenyewe. Kaja studio kufanya kazi, lakini baada ya kuona uwezo kipindi hiko ushaachia iturudiane.
Hapana.
Umeona kazi hiyo? Hiyo ndo maana Singeli mwenyewe. Saluti sana Dogo Malo, au sio bwana? Umeona sister yako, mdogo wako, msanii mwenzio ana kipaji, alafu ukaona da, sio kweli bwana, mimi naacha vesi, utajua wewe utapita pita vipi hapo. Lengo ni moja kama support, si neno zaidi ya kukupa saluti. Eh bwana, kwa goma, yani hiyo goma Dogo Malo tayari lipo kila kitu fresh.
Yes, bado kuachiwa tu.
Hilo lingine umeimba peke yako?
Nyingine nimeimba peke yangu.
Hilo Dogo Malo inaitwaje?
Na Dogo Malo. Na Dogo Malo, na nimesahau nimesahau producer Chago.
Goma yako Dogo Malo umesahau. Basi sawa. Mimi nipo hapa, naweza nikakusaidia jina la goma. Nataka utuimbie.
Yeye ndo alianza kuimba.
Nataka uimbe sasa. Sasa wewe utaimba verse ipi sasa, ya kwake au ya kwako? Yoyote ile nataka uimbe.
Yoyote? Sawa.
Nipo hapa. Nipo hapa, nipo hapa, hapa nipo, tupo Voice ya Mtaa. Hii ndo Voice ya Mtaa. Nipo hapa. Nipo na Wanja mwenyewe, nipo na Singeli mwenyewe, kafanya track na Wanja mwenyewe. Sasa Wanja mwenyewe nataka nipigie ngoma aloimba na Singeli mwenyewe, apita ya kwako.
Napita ya kwangu. Hauna pesa tungekula nini? Utaki kazi unaendekeza uhuni, ukanitesa taibu uoni, unatoroka unashinda maskani. Ah, mibange misigara, wekutwa unalewa, ukumbuki familia ni mpaka unanikera. Mtoto anakuangalia baba, yani ulali usiku unakaba, naomba niache hata niwe kahaba, ni kazi yangu sijaomba msaada. Au ndo upendo wangu umeniponza, mi upendo wangu nalea donda, au ndo upendo wangu.
Unaniliza, nitalia, nitalia, nitalia. Bwana, support, tu support kipaji, tu support kipaji. Anaitwa T Nanny. Twendeni hapo TikTok tukamfollow. Umeona kazi eh? Anaitwa T Nanny. Mimi Baba Ivan Supply Voice ya Mtaa, kazi yangu ni kusupport vipaji vya Singeli, au sio bwana? Kwa namna fulani tunaleta duniani na nyie pia mzidi kusupport, au sio? Sasa kwenye Voice ya Mtaa nilipokuambia, ukiona mimi unajua pata habari, sasa hii ndio kubwa, au sio bwana? Tunapata msanii ambaye wa kike wa Singeli. Toka nianze kufanya interview ndo msanii wa kwanza na kipaji kipo. Sio msanii wa kwanza alafu nini na kipaji kipo mwenyewe umepata kuona. Ilo goma kaimba na Dogo Malo. Goma mpaka nini hisia mpaka sikumbuke hata goma yenyewe mimi nilisema nitalijua jina lakini nimesahau hata jina lenyewe. Bwana nataka nimuite producer Chago bwana.
Tupigane hata story. Hautaki producer aje kuonekana, producer wako.
Nataka.
Oya producer. Hamna bwana, kwa heshima producer. Kwa heshima. Hamna, kwa heshima producer. Tupo kwa heshima. Kwa heshima producer. Kwa heshima producer. Hata tuonekane kidogo. Sasa msanii wako ajui ngoma. Ngoma na aloimba na nani afu umefanya wewe na Malo. Ngoma inaitwaje?
Upendo wangu.
Upendo wangu. Wewe bwana, upendo wangu.
Upendo wangu.
Njoo basi bwana kambali, hutaki kung'aa, hutaki kuonekana mwanangu. Kwani kuna nini? Mbona hutaki kuonekana? Mbona hutaki kuonekana na msanii wako? Uchawi nini?
Hamna uchawi.
Fresh kabisa. Jitambulishe basi.
Jina langu sinajulikana, producer Chago Sound. Mwenye masaundi yake mjini.
Mnyamwezi huyu. Mwenye masaundi yake mjini, Mnyamwezi huyu.
Mwenye masaundi yake, sio masaundi ndo mimi sasa.
Eh bwana. Ngoma kibao ni sound zote zipo hapa.
Oh, amegoma kibao, misaundi ya ajabu tu.
Oh, hichi kibao mwanangu zimetokea hapa. Si soundi. Mwenye masaundi yake, mwenye masaundi yake mjini. Eh bwana, hiki kipaji mwanangu ulikioneonea wapi mpaka kwenye kusupport, yani ukaona fresh, yani hiki bwana, hii fresh kweli mimi hapa mimi na support.
Mazingira Studio tunajua bwana, Mazingira Studio wanakuja tu kibao, wasanii kibao tofauti tofauti. Ya jinsia tofauti tunajua bwana. Mmoja je wanawake kibao wanaimba, wengine tunajua wakali sana. Ila alivyokuja huyu bwana, mwanamke wa T Nanny ndo alinikosha sana.
Ukaona dai hapa kwa fresh napoteza muda wangu nakaa chini.
Nikaona hela hii.
Kwa hata kazi na Dogo Malo pia wewe mwenyewe unamaliza kila kitu.
Kila kitu.
Ah, si neno bwana, producer huyu hapa mkali. Hiyo baada kuja kutusaidia goma alofanya msanii wake alofanya na Dogo Malo kaja kutusaidia goma linaitwa Nilikupenda Mwenyewe.
Upendo wangu.
Upendo wangu, au sio bwana? Oh bwana, goma tumelisikia upendo wangu. Goma lingine goma gani? Ali inaitwaje goma la mwisho? Maana nimekubali turudiane ya kwanza, ya pili upendo wangu, ya tatu
Nimerogwa.
Jamani, watu hawana nini? Ah! Na wanja huu bado mtu anaenda kumloga. Goma la pili, goma la mwisho linaitwa Nimerogwa. Ah, chawi kweli hawaogopi mtu kumloga na wanja huu. Hilo nimerogwa imekuwaje tena?
Yaani hapo nahisi mimi nimerogwa kwa jinsi ninavyompenda mtu fulani.
Ah, kwa nini mapenzi? Ngoja ile pale kazingua, umekubali turudiane, hii hapa upendo. Bwana. Tuchalazie nimerogwa, tuimbie kidogo. Mimi nataka hapa leo nimesikia bwana, kwa sababu hii ni surprise kwa msanii wa kike wa Singeli kufanya kipindi na mimi, basi mimi nampa time kubwa sana. Lengo ni kusupport muone, yani spigi zile fupi, mimi napiga ndefu leo kwa sababu bwana, msanii wa kwanza wa kike kwenye Singeli, alafu ni mpya, alafu ndo kama unavyoona. Goma la mwisho katika ngoma zake ambazo anaachia bu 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 bu. Goma la mwisho inaitwa Nimerogwa. Tupe kidogo. Watu wanaloga, hata wanaloga hadi vyuma. Hata na wanja huu mtu anaenda kumloga. Nipe logwa.
Mwenzenu nahisi nimerogwa, nimerogwa, oh, nimerogwa.
Ai. Mizuka amempanda kaimba.
Hakuna kingine nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa.
Ai. Mwenzenu nahisi.
Kea nimehisi baridi.
Nipe, mwenzenu, nipe kidogo, nipe kidogo. Mwenzenu nahisi.
Nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa. Hakuna kingine nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa. Ikitokea nimehisi baridi, basi joto langu mimi ni yeye. Niwape siri ameahidi, nitakuwa kwake milele. Hata nyumbani kwetu napoona mbali, nimeshinda kwenda na marafiki zake wote wananikubali, wananipenda.
Ah, Shemlaka tunampenda. Hey, hey. Oya, si neno, utangoka meno, kipaji kama tu support TikTok T Nanny, twende tukamfollow pale. Goma hilo hapo, ngoma tatu ya kwanza tushaisikia hiyo hapo, nimekubali turudiane. Mbili zopo zinatoka muda wote, mchawi kwenda kumfollow TikTok na kufollow page yetu ya Baba Ivan Supply pote, lengo kupata kazi kali kama hivi na wasanii wakali tumsupport bwana. Katika wasanii wa Singeli wa kike wapo, ila kwa hiki kipaji mwanangu tunaomba support, tumsupport kwa heshima sana. Nyuma ya kamera Uncle JJ, kwa heshima.